رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Kama mwenyekiti wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii, nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati kuwashukuru waziri na naibu waziri na katibu mkuu wake pamoja na watendaji wa taasisi zilizo chini ya wizara hii kwa ushirikiano mkubwa ambao walitupa wakati wa kutekeleza kazi zetu kama kamati. Kwa kweli wametupa ushirikiano mkubwa. Kwa hiyo nimshukuru sana waziri, naibu wake, katibu mkuu na watendaji chini ya wizara hii kwa ushirikiano wao. Mheshimiwa Spika, nilisema nichangie jambo moja hapa kubwa. Wakati tunakamilisha taarifa ya kamati tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu, Tanzania Forest Services walitangaza tenda ya kukata miti kwenye pori la akiba la hifadhi la Selous. Tenda hii, Mheshimiwa Spika, inahusisha ukataji wa miti zaidi ya cubic mita milioni 3,495,362 na point fulani. Maelezo, ukisikiliza tafsiri ya idadi ya miti itakayokatwa, wanasema ni karibia ukubwa wa Dar es Salaam nzima, mkoa mzima wa Dar es Salaam na zaidi yake, na wapo wengine wanasema ni ukubwa wa Unguja nzima. Sasa Mheshimiwa Spika, eneo hili ni kubwa sana kukatwa ndani ya hifadhi ya taifa ambayo inailetea heshima nchi yetu. Hifadhi hii ni kubwa sana kiasi kwamba imenishtua sana. Lakini Mheshimiwa Spika, itakumbukwa bunge hili lilitunga sheria mwaka 2004, sheria namba 20 ya mwaka 2004 ya usimamizi wa mazingira. Katika sheria ile, sehemu ya 7 ya sheria ile inazungumza tathmini ya mazingira kimkakati. Na Mheshimiwa Spika, naomba ninukuu. Inasema hivi: iwapo rasilimali ya madini au mafuta itagundulika kabla ya mpango wowote au kabla ya kuwa na mpango wa kujenga kituo cha nishati ya umeme wa maji haujafanyika, waziri mwenye dhamana ya masuala ya madini, nishati au maji atafanya tathmini ya mazingira ya kimkakati. Mheshimiwa Spika, tunavyoongea tathmini hii haijakamilika. Tathmini hii bado inaendelea. TFS wametangaza tenda ya kukata miti hii. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya sheria hii inasema hivi: tathmini ya mazingira kimkakati iliyotajwa chini ya kifungu cha kwanza itatathmini eneo lililotengwa kwa ajili ya shughuli husika pamoja na mambo yafuatayo. La kwanza, hali halisi ya mazingira na ya maliasili, utambuzi wa maeneo nyeti kiikolojia yanayolindwa, utambuzi na maelezo kuhusu jamii zinazolizunguka eneo husika, hali halisi ya kiuchumi ya jamii iliyopo, shughuli za kiuchumi na miundombinu, na yako mengine muda hautoshi kusoma. Sasa Mheshimiwa Spika, nataka ni muombe AG aisaidie serikali kujenga utamaduni wa kuheshimu sheria zilizopitishwa na Bunge. Kwa unyenyekevu sana, serikali naiomba isitishe zoezi hili, isubiri tathmini ya kimkakati ya mazingira ikamilike. Mbuga ya Selous, hifadhi hii ya Selous inahusisha mikoa mitano: Morogoro, Pwani, Lindi, Mtwara na Ruvuma. Haiwezekani tukapuuza maisha ya watu, wanyama, mimea na viumbe mbalimbali katika mikoa mitano ya nchi. Tunaamua kwenda kukata miti yote hii. Mheshimiwa Spika, napata tabu, inaingiaje akilini? Mimi nilidhani tungesubiri tathmini hii ikafanyika. Ikija, hata kama tunataka kuendelea na mradi, Tathmini itatuambia wapi tukanyage, wapi tusikanyage, tutaokoa maisha ya watu hawa. Mheshimiwa Spika, maisha ya kwetu si kule. Baada ya gesi kuyumba ni korosho, ufuta, mbaazi na mazao mengine.
Asante sana mheshimiwa.
Sheria hii
Asante sana Mheshimiwa Nape. Dakika 5 zimeisha. Nashukuru sana.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.